Bwana Yesu asifiwe. Nataka asubuhi ya leo tuzungumzie mamlaka ambayo Mungu ametupa. Unajua Wakristo wengi, mimi huwa napenda tuongee kwa sababu tuko familia. Kwa hiyo unaweza kuona tu ufundishaji wangu ni kama vile naongea na watu kwenye familia. Wakristo wengi, na ndivyo ilivyo, tunamwamini Mungu, si ndio? Wangapi wanamwamini Mungu? Haleluya. Wangapi wanaamini Mungu anaponya? Na akiwa na shida akiomba Mungu anamponya. Wangapi wanaamini kwamba akiwa na vita yote kazini Mungu anaweza kuingilia kati? Haleluya. Kwenye maeneo haya tunaamini Mungu kwenye wachawi Mungu anatutetea, si ndio? Wangapi wanaamini kwamba mimi nguvu za giza shetani haniwezi sababu Mungu anaweza kunitetea? Wangapi? Haleluya. Vizuri kabisa. Lakini linapokuja kwenye swala la fedha, Wakristo wengi naona pale wa imani inakuwa ni shida. Lakini kwa nini tunatenga au tunachagua mamlaka tuliyopewa kwamba mamlaka hii inafanya kazi tu kwenye nguvu za giza, wachawi? Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaamini inafanya eneo fulani, eneo lingine haifanyi. Tumepewa mamlaka, tumepewa nini? Mamlaka. Haleluya. Lakini na hii mamlaka ambayo tumepewa tuweze kuiishi au iweze kufanya kazi, hii mamlaka haitokani na nguvu zetu za nje. Ndio maana kuna aina fulani ya maombi mimi huwa siyaamini sana, mtanisamehe. Sawa, ni vizuri, lakini kwangu kidogo naona kama inasababisha watu wanakuwa mwilini sana, wakitegemea nguvu zao za nje kuzidi kutegemea neno la Mungu ndani yao. Haleluya. Ni vizuri kuomba ukiwa unatembea, ni vizuri, na naamini Mungu anasikia, si ndio? Lakini ushakujiuliza kwa nini tunaomba tukiwa tunatembea? Ni vizuri kuomba ukiwa unatoa sauti, ni vizuri, lakini ushajiuliza kwa nini unaomba kwa sauti? The logic behind kwa nini tunaomba tunatoa sauti, tunaomba tunatoa sauti ni kwamba nisiweze kutekewa nikalala. Ndio logic behind, si ndio? Kwamba isababishe niwe more active, si ndio? Lakini pia ninaomba natembea ili pia nikae sehemu moja, naweza nikapita na usingizi ili nisiweze kulala. Ndio logic behind. Kwa maombi yangu kujibiwa hayatokani na any external forces au my physique au my physical ability, kwamba ndiyo yanayochagisha mimi Mungu aidha asikie maombi yangu au ajibu maombi yangu kwa wakati. Wangapi tunakubaliana hilo? Haleluya. Kweli kwa sawa, si ndio? Kwa maana hiyo kwamba kuomba hivyo sio dhambi, wala sikatai, nakubaliana na wewe. Nachotaka nikutoe tu kwamba sio sehemu inayochangia wewe kujibiwa maombi yako. Tuko sawa? Haleluya. Kama ni hivyo, ina maana hata mamlaka tulionayo inatokana na imani yetu katika Kristo Yesu. Kwa chochote ambacho nakiomba ili kiweze kuleta matunda au kuleta matokeo, kinategemea mimi imani yangu katika Kristo Yesu. Haleluya. Sasa swali linakuja hivi, imani yangu katika Kristo Yesu imejengwa katika nini? Ninaposema ninamwamini Kristo Yesu, ninamaanisha nini? Au ninaamini nini katika Kristo Yesu?
Halo? Na ninamaanisha nini? Unajua hapa ndipo ambapo Wakristo wengi tuna namwamini Yesu. Unaamini nini katika Kristo? Unajua huwezi kutokea ukatokea tu hivi ukamwamini mtu. Kwamba Pastor Kenneth anaambia Bwana Bishop, naomba niazime 10,000 hapo nitakurudishia. Ili nimpe inategemea imani yangu kwake. Lakini ninamwamini katika nini? Ili nimpe hela hiyo, lazima kuna vitu viwili niweze kuviona. Ya kwanza, nguvu. Sizungumzii nguvu ya nje, nguvu yake katika uwezo wa kurejesha hiyo. Je, ana mifumo, ana vyanzo vya pesa, anaweza kurejesha hiyo pesa, si ndio? Kwa hiyo ninapozungumzia nguvu, nazungumzia uweza wake, kwa sababu nazungumzia pesa, naangalia uweza wake wa kiuchumi. Halo? Cha pili nitaangalia ahadi. Je, ni mtu ambaye analisimamia neno lake? Huwa akisema atarudisha, huwa anarudisha? Halo? Wewe je, wewe unarudisha? Wewe unarudisha? Ukisema unaenda, wewe unaenda kwa wakati? Ukisema utafanya hilo jambo, unafanya kwa wakati? Kwa ukitaka watu wakuamini, kuna kitu ambacho wanajenga nini? Msingi, bezi. Watu hawawezi kuamini from nowhere, lazima ijengwe bezi. Hapa tunazungumzia trust. Haleluya. Kwa tumeona kwamba ili huyu nimpe shilingi 10,000 lazima niamini katika nguvu. Neno nguvu linazungumzia uweza. Sawa? Napozungumzia uweza, maana yake ule uwezo wa kuipata hiyo hela, ule uwezo wa kulisimamia neno lake, ule uwezo wa kutimiza ahadi, uwezo na ahadi zake. Je, ni mtu ambaye anasimama katika ahadi zake? Haleluya. Kwa tunaposema tunamwamini Yesu Kristo, cha kwanza tunamwamini katika uweza wake. Maana yake yeye ni Mungu. Tumeuona uweza wake, tumeona akifanya, kwa tunaamini katika uweza wake, kwa sababu sio wa kwanza kufanya kwangu, alishafanya. Kwa hiyo sina shaka juu ya uweza wake. Haleluya. Lakini cha pili, ninaamini katika ahadi zake. Popote aliposema alifanyaje? Alifanya. Anasema uliangalia neno lake apate kulitimiza. Maana yake ni mtu ambaye yeye ana keep his words. Ni mtu ambaye anatunza neno lake. Katika maeneo mawili ndipo ambapo tunakita msingi wa imani yetu katika Kristo Yesu. Sasa haya mambo hayawezi kutokea kirahisi, yanahitaji ushirika. Yanahitaji nini? Ushirika. Mtu muweze kuamini mna nini? Na ushirika, si ndio? Eh? Siwezi kutuamini Agustino aje ofisini, aje baba, napitia changamoto pale na shida ya 500,000, lakini kesho kesho nitakurudishia. Nitafuta tu hekima ili tuende kwa marafiki, tusigombane. Nitakwambia mtu amini Mungu kwa wakati mwingine, lakini tuombe, kwa sababu sina uhakika, sina uhakika, sijui uweza wake wa kiuchumi ukoje, sijui uweza wake wa kiutafutaji ukoje, lakini sijawahi kuona ahadi yake hata moja. Sijawahi kuona ahadi yake hata moja.
Kwa hiyo ili niendelee sasa na huyu, kwa kadiri ambavyo tunaishi, tunajenga nini? Ushirika. Nini? Ushirika. Kwa hiyo ushirika, mimi nitaanza kumjua yeye na ataanza kunijua mimi. Kwake nimepata 500,000, najua 500,000 kwake ndogo. Nampa. Anafanyaje? Atarudisha. Kadhalika sisi wa Kristo tunapokuja katika habari ya kumwamini Kristo katika uchumi, katika uponyaji, katika upaji, kwenye kila eneo, ili uweze kumwamini Kristo unahitaji kujenga tabia ya ushirika na Mungu. Na sehemu pekee ambayo unajenga ushirika na Mungu ni kupitia neno lake. Kwa leo nataka nizungumzie imani yetu katika Kristo Yesu kwenye eneo la kifedha. Mamlaka tuliyopewa katika eneo la fedha. Mungu ameweka mamlaka ndani yetu. Fedha na dhahabu na vyote ni mali yetu. Kwa hiyo fedha inatakiwa ije nitumikie mimi, ifanye kusudi. Fedha isiamrishe maisha yangu, bali mimi niamrishe maisha ya fedha. Nimeongea lugha ngumu kidogo. Unajua kuna edha kuitawala fedha au fedha kutawala. Unapoona vijana wamepata pesa, ananunua gari, anafanya nini, ni pesa imemtawala yeye, kwa sababu anataka show off. Nilikuwa nazungumza kwenye Bible study kwamba V8 sio gari ya serikali, ni gari ya nini? Ya mtu yoyote akanunua, si ndio? Lakini kabla unapoendesha V8 ni show off, watu watakuona yule. Unapoenda kuinvest shamba, watu wafanyaje? Hawakuoni. Kwa hiyo kipi kimekutawala? Utaendesha V8 wapo umeshawekeza miradi ambayo inajiendesha hata usipoenda kazini, hela inafanyaje? Inaingia. Lazima uwe na mamlaka ya kuiendesha pesa. Pesa isikuendeshe wewe. Maana yake ni kwamba unapopata pesa, pesa isikwambie nini cha kufanya, wewe ndio uiambie cha kufanya. Ukiona tu unakula nyama ya tarehe 1 mpaka tarehe 5, maana yake pesa ndio inayokuambia. Ina maana mshahara ukiisha, nyama zimefanyaje? Zimeisha. Lakini ukiona unakula nyama tarehe 30, tarehe 29, tarehe 8, tarehe ngapi, ina maana pesa unaipangia wewe ifanye unachotaka. Kuna mahali naenda najaribu, nataka unielewe kiurahisi sana. Hasa tunapozungumzia authority over financial struggling, mamlaka dhidi ya mkwamo wa kifedha, mamlaka hiyo tunaipata humu humu kwenye neno la Mungu. Mamlaka hiyo unaipata humu humu, kwa sababu tumeitwa tuweze kuitumia, kuidhihirisha hii mamlaka katika Kristo Yesu kwenye kila eneo katika maisha yetu. Na mamlaka hii haijengwi katika nguvu zetu, bali ni katika nguvu na ahadi za Mungu. Haleluya. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4. Msomaji wangu Biblia, tafadhali tuende hapo. Ni somo ambalo nalianza leo, nitaendelea nalo kwa wiki kadhaa, kwa sababu nataka kuona maisha ya mtu mmoja ndani, hasa katika eneo la kiuchumi, yanabadilishwa. Nataka kuona mtu mmoja anakuwa na mamlaka ya kiuchumi, anakuwa na kauli na kuiambia fedha yake itii na ikatii. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 4 hadi wa 5.
Nitasoma. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu Hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo ya kila kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ikapate kumtii Kristo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anasema ule mstari wa 4, anasema maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Silaha zetu ambazo tunazitumia kupambana katika mkwamo wa kifedha sio silaha ambazo ni za kimwili. Hili ni silaha ambazo ni katika Mungu. Katika nani? Kwa hiyo tunamtegemea Mungu yeye kutushindia kila aina ya mkwamo wa kifedha katika maisha yetu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na anasema bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Na anaanza kuzitaja hizo ngome. Tukiangusha mawazo na kila kinachoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Jambo la kwanza ambalo linasababisha leo wewe unapambana, unakumbana na mkwamo huu wa kifedha, linaanzia katika fikra. Haleluya. Linaanzia katika nini? Katika fikra, wapendwa. Shetani amekamata akili za wengi, amefubaza mawazo yako, ameweka mbele yako ngome, unashindwa kuziona fursa mbalimbali za mafanikio katika maisha yako. Na wakati mwingine umekuwa ukipambana kutumia nguvu, kutumia ukali, ukifikiria kwamba huo ukali kwamba unaweza kusaidia wewe kupata mpenyo wa kifedha. Wakati mwingine umetumia nguvu kuwalaumu watu katika maisha yako, kuwaona watu wabaya, kumuona bosi mbaya, kuona wafanyabiashara wenzako wabaya, kuona ndugu zako wa karibu wabaya, kwamba hawa ndio wanazuia mafanikio yako. Unaenda mbali, labda unamwona mke wako mbaya, unamwona mume wako mbaya, kwamba hawa ndio ambao wanazuia usifanikiwe. Nataka nikwambie, unajidanganya. Mungu atusaidie. Haleluya. Anasema silaha, ngome ya kwanza ni mawazo. Nini? Mawazo. Unautumia muda wako vipi katika kutafakari na kutafuta fursa mbalimbali ambazo zinaweza kuongezea kipato katika maisha yako? Haleluya. Mawazo. Unatumia muda vibaya baada ya kutumia muda wako mwingi pia kusoma neno la Mungu na kuangalia ahadi za Mungu na kuangalia njia za kimungu ambazo zinaweza kusaidia kupata mpenyo wa kifedha. Haleluya. Anasema kuangusha kila ngome ambazo zinazojiinua juu ya elimu ya Mungu na kuteka nyara kila fikra impate kumtii Kristo. Kuna kazi tunaona kwamba hazitufai. Kuna mambo tunaona hatuyafanyi kwamba sisi ambao tumeokoka tuweze kufanya. Kuna viwango, kuna status ambazo tumejipa kwamba tunaona kwamba mimi siwezi kufanya hii kazi. Lakini umesahau elimu ya Mungu, umesahau ahadi ya Mungu.
Amesema yeye atabariki kila kazi ya mikono. Mungu hajasema atabariki ajira yako. Amesema ajira. By the way, si ajabu bosi wako anafanikiwa sababu wewe amekuajiri pale. Lakini sijakwambia uache kazi. Unapotoka kazini muda wako unautumiaje? Eh? Unapotoka kazini muda wako wa ziada unautumiaje? Teknolojia imekuwa kwa upana sana, unaweza ukafanya uwekezaji. Nilikuwa najaribu kuzungumzia vitu vichache wakati wa Bible study, jinsi gani ambavyo unaweza ukawekeza, lakini ni kwa sababu fikra zetu zimefungwa, ziko kinyume na elimu ya Mungu. Leo walokole tunachagua kazi, tunataka kazi ambazo hatuko tayari kuchafuka mikono. Nataka kazi ukiwa msafi, kama mchungaji wangu leo amependeza kabisa, pigeni makofi. Alipotokea nikasema anataka kuoa mara ya pili nini? Tunataka kazi za kukaa ofisini. Tunataka kazi ambazo hatutoki jasho, hatutaki kuumia. Vijana wa Kikristo wako wapi? Hawataki kuonekana anauza ndizi, hataki kuonekana anauza matunda. Shetani amekamata fikra zetu, amekamata mawazo yetu. Tunaona hapa tu, na kuna vitu tumesema hivyo watafanya watu fulani, sisi hatuwezi kufanya. Biblia inasema kwamba tumepewa mamlaka ya kuangusha kila ngome. Wapendwa, sio ngome za mapepo tu, sio ngome za wachawi, ni ngome za fikra za kufungua akili zetu za kiuchumi. Haleluya! Lazima akili zetu zifunguliwe. Nilisema awali, kanisa haliwezi kuwa na nguvu katika jamii kama halina uchumi. Halo? Yaani bwana niwaambie, mimi maombi yangu, na naamini siku moja kabla sijaondoka katika dunia hii, siku moja yatakuja kutimia, ni kuwa na kanisa lenye nguvu kiuchumi ambalo litagusa maisha ya jamii moja kwa moja. Na ukiweza hivyo, una uwezo wa kuishauri serikali ikakusikiliza. Sasa hivi unaweza nikatoka hata kwenye kamera nikasema serikali yule, wewe utafungiwa huko, utapotea. Huna nini? Huna uchumi. Unanisikia? Huna nini? Huna nguvu ya uchumi. Sisi ndio tunatakiwa tutatue matatizo, tujenge shule, tujenge hospitali, tuwe na vyuo ambavyo vitasaidia kuprovide ajira kwa watoto ambao tunawazaa. Tusiwe sehemu ya kupiga kelele kwamba hakuna ajira, tuwe sehemu ya kutatua matatizo ya kuongeza ajira. Ukifungua chuo hapa ukawa wanafunzi 200, si umeongeza walimu 200, si ndio? Si umetatua tatizo. Ukifungua hospitali, si umeajiri watu. Ukifungua shule, si umeajiri watu, umetatua tatizo. Lakini hili swala halitokei kwa sababu ya mzungu kutoka Marekani kuleta msaada. Hili swala linatokea kwa sababu sisi wenyewe tumetambua mamlaka tuliyopewa. Mamlaka tuliyopewa sio kukemea mapepo tu ambayo yanawakaba watu usiku. Mamlaka tuliyopewa ni ya kufungua mawazo yetu, ya kuangusha kila ngome, kila fikra potofu ndani ya fahamu zetu. Haleluya. Anasema tumepewa mamlaka, lakini Ukiwa na kazi yako unapata mshahara 200,000, 300,000, 400,000. Yaani una amani kabisa, wala ufikirii hata kuanzisha project yoyote. Ufikirii. Mwaka 90, mwaka 2000 na 2001, 2001, mke wangu alikuwa anafundisha shule fulani pale. Mimi ndio ni mchungaji msaidizi pale Kawe. Alikuwa anapata mshahara 50,000 eh? 50,000. Nayo ni mshahara mkubwa private, analipo mshahara 50,000, si ndio? Kwa mshahara mkubwa sana mwaka 2000. Ilikuwa 50,000, 500,000. 50,000. Na ilikuwa ni mshahara mkubwa. Nikamwambia mke wangu, ndani tuna friji kubwa, tulipewa zawadi ile friji. Alafu ilikuwa na roho ya paka imekuja kuitupia Kibaha, si ndio? Au ile nyingine. Tuko na friji kubwa. Hiyo ndio la msingi. Tukawa tunafunga ice cream. Nimekaa usiku mimi kwenye kiti. Anamimina maji, nafunga ice cream. Mchungaji anafunga ice cream. Aibu? Eti mama mchungaji pembeni, mimi nimekaa, anamimina kwenye vimfuko, mimi nafunga. Tunaweka kwenye beseni, tunajaza kwenye nini? Kwenye friji. Alafu nje tu kwenye nyumba ya kupanga tumechukua mkaa, tukaandika ice cream zinapatikana hapa na maji baridi. Na mabarafu. Tukawa tunaendesha maisha. Ule ugumu wa maisha tukawa umefanyaje? Wewe je? Unaona kwamba nikiuza ice cream utafanyaje? Utanicheka. Shetani amefunga nini? Amefunga ufahamu wako. Friji lako limejaza viporo tu vya wali, maharage na mlenda humo, halikuongezei kitu. Unachojua ni kupiga simu, baba fulani, luku imeisha. Umefanya nini kutafuta pesa ya luku? Kama unaona kwamba aibu, mimi mlokole ni mtumishi nini? Mimi mtumishi niuze ice cream nitachekwa. Wengine mnakaa, mna bahati, mnakaa mtaani. Mimi sikia Uswahilini. Ningekuwa nyumba yangu ingekuwa Uswahilini ningefanya, lakini sasa pale siwezi, kuna geti. Kwanza kutoka barabarani mpaka ufike getini. Yaani labda una shida. Yaani ukianza safari ya kuja getini maana una shida kwangu maalum. Lakini uswazi unapita kwenye mlango wa mtu unapita. Si ndio? Mtoto wa kike unakaa nyumbani asubuhi mpaka jioni unashindwa hata kuchoma mandazi. Wapendwa, shetani anakamata ufahamu wako. Anataka akutumie wewe jinsi unavyozidi kuwa maskini kwake yeye ni faida. Wewe unakuwa ni mtumwa wake. Tumepewa mamlaka ya kuangusha kila ngome, kila fikra ambazo zinakwenda kinyume, na moja fikra potofu ni ya umaskini. Kristo amesema alifanyika maskini ili sisi tuwe nani? Na shetani anakwenda kinyume na elimu hiyo, hataki uipate, hataki upate ufahamu huo. Kwa wewe unazurura tu. Unashinda kwenye mitaa ya Instagram, mitaa ya TikTok, na unaweka bando kila siku la shilingi 2000, 3000. TikTok unaingiza nini? Instagram unaingiza nini? Unaingiza nini? Hii mamlaka tuliyopewa sio tu ya kutafuta pepo mnaopiga kelele. Hii mamlaka ianze Kufungua fahamu zetu, tutoke katika hali ya struggling, nini Kiswahili, masumbufu ya kifedha, ya kiuchumi. Wakristo wengi tupo katika masumbufu ya kifedha. Asilimia kubwa hawana uhakika wa kula milo mitatu. Lakini sisi ni hodari kukemea. Nimepewa mamlaka ya kuharibu kila mamlaka, nguvu za giza, mapepo ninakemea. Wakati una pepo la ujinga, la umasikini limekamata akili yako, unazunguka, hakuna jambo linatokea. Nataka niseme mchana wa leo, lazima tuangushe kila mawazo, kila pepo la ufukara, kila pepo la umasikini lazima likuachie. Kabla hatujaenda kuambia wale wenye dhambi wanateswa na pepo la ukahaba, lazima turudi sisi wenyewe. Pepo la umaskini lituachie, pepo la ujinga lituachie, pepo la uvivu lituachie. Haleluya! Tunajua tu tumepewa mamlaka. Hii mamlaka amesema kuangusha mawazo mabaya. Akili yako unaitumia kiasi gani? Hivi katika kiwango cha akili ambacho Mungu amekupa wewe unatumia ni kiasi gani unachokitumia katika hicho akili ulionayo? Kama akili yako Mungu amekupa akili ya asilimia 100, si ndio? Umesha utilize kwa asilimia ngapi? 80%. Hivi kama tungeweza kuutilize tu akili tuliopewa kwa asilimia 30 tu, tungekuwa wapi? Pastor anasema hata asilimia 10 hatujawahi kuitumia akili. Muda mwingi tumelala, muda mwingi tunazurura, muda mwingi tupo kwenye mitandao ya kijamii, umbea, udaku, hivyo. Muda mwingi tumekaa kwenye malawama, malaumu, tunalaumu sana. Hakuna pepo linatesa watu kama pepo la umaskini. Ukiwa maskini utakuwa muongo. Kweli si kweli? Kweli si kweli? Ukiwa maskini utakuwa nini? Ukiwa maskini utakuwa mchoyo, kweli si kweli? Eh? Ukiwa maskini utakuwa na roho mbaya, kweli si kweli? Ukiwa maskini utakuwa na roho mbaya, kweli si kweli? Nilivyowaambia tu asubuhi kwamba hii shati nimenunua shilingi 50,000, watu wakasema ni roho mbaya hiyo. Sasa si angenipa mimi Karume tu, singekuja, ningekuja na begi zima. Ni roho mbaya. Halo? Halo? Haikuanzia kwenu, hata kwa Yesu. Yule mtu alipoenda kwa Yesu akanunua mafuta ya bei mbaya akampaka Yesu. Akasema si bora angeenda kuuza kama nini? Maskini. Na nyinyi mmesema hivyo sasa, si bora tu ange hiyo hela tu angenunua hata mashati 10. Mimi nilitaka hili. Hello? Kwa unaona jinsi gani ambavyo hili pepo la umaskini linaweza kukuletea mambo mengine mabaya ambayo ukuwa umeyapanga. Mwenzako akipendeza unafanyaje? Unanuna. Ukiwa maskini unakuwa mwizi. Unakuwa nini? Mwizi, utosheki. Cha mwenzio chako. Chako chako. Hao mwajua watu. Cha mwenzie cha kwake cha kwake. Lakini so chanzo nini? Roho ya umaskini ambayo shetani amekamata mawazo yako na fikra zako. Huna unachowaza cha maendeleo, unawaza jinsi gani ya kurudisha wenzako nyuma.
Ukiwa maskini plate number umezikariri, ikipita tu shop. Huyu mzee anaenda wapi sasa? Maana huna cha kufanya. Si ndio? Huna cha kufanya. Nasema haya kwa sababu nataka kama kanisa la mahali tubadilike. Tufanyaje? Tufanyaje? Humu unajua mko wafanyakazi, mmeajiriwa. Mmefanyaje? Mmeajiriwa. Sikiliza. Tafuta kitu cha kufanya. Tafuta kitu cha kufanya. Anzisha mradi ambao utakuwa nao karibu, unaweza kumonita. Hata siku moja usianzishe mradi ambao wewe hauwezi kufuatilia. Usianzishe mradi Mlandizi unaishi Kibaha. Anzisha mradi ambao uko katika eneo hili ambao una uwezo. Ukiamka asubuhi unaenda, jioni unaenda. Watu wengi wameanzisha project zimekufa, wamefilisika kwa sababu walianzisha miradi mbali. Ninakwambia sababu na experience. Tafuta kitu cha kufanya. Hakuna aliyefanikiwa kwa mshahara wa mwisho wa mwezi. Hayupo. Haleluya. Hata sisi wachungaji ambao tunakwambia njoni kuombee Bwana akufanikishe na miradi. Kama maombi yangekuwa yanatosha tu nifanikiwe, mimi singefanya miradi. Sio, umenielewa? Au nirudie? Eh? Nasema hata hao wachungaji sisi, na mimi nikiwa mmoja wapo, tunakwambia njoni kuombee, Mungu akubariki, akufanikishe mwaka huu, uwe tajiri, uwe milionea. Mimi mwenyewe nina miradi. Kama maombi yangekuwa yanatosha, nisingefanya miradi. Ningejiombea hela zikaingia. Lakini leo wachungaji wana mahoteli, wana viwanda, wapo kwenye madini, wapo kwenye usafirishaji. Lakini wewe kwa sababu ya akili yako mbovu ambayo unaamini tu maombi tu, umefungwa na pepo la umaskini, hautaki kutoka hapo na kuangalia fursa zingine, unakuwa ndondocha. Nakwambia. Unakuwa nini? Ndondocha. Na njia mojawapo shetani anatumia hizo kutawala, anakufanya uwe masikini. Ili uendelee kumtawala mtu, unamfanya anakuwa nini? Masikini. Sasa ngoja nikwambie pepo la umasikini ambalo linafanya kazi, ambalo limeingia makanisani leo, linawatesa watu. Najua hii nataka kusema wachungaji wengi hawatapenda, lakini huu ndio ukweli. Tumeongeza ratiba nyingi makanisani kwa sababu haya makubwa haya. La kwanza, tunaogopa nisipokuwa na ratiba nyingi kanisani, washirika watahama, wataenda kwa mchungaji mwingine. Hilo la kwanza. Tumeongeza ratiba kanisani Jumatatu mpaka Jumapili kwa sababu nikikupa nafasi utaenda kumsikiliza Mnemwa, alafu utanogewa, utahamia kule. Kweli naweka ratiba bandika bandua, bandika bandua. Lakini ya pili, ninaongeza ratiba kanisani ili muda mwingi upatikane, ushindwe kufikiria kufanya vitu vingine, ili uendelee kunitegemea mimi katika maombi kwamba yatakufanikisha. Kama unakuja kanisa Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, niambie ni lini unafanya biashara? Ni lini unafanya kazi? Ni lini unakaa na familia yako? Na ndio maana familia nyingi za walokole zina migogoro mikubwa ya kifamilia na ya ndoa. Hello? Mwanamke hana muda wa kukaa na mume wake, yupo kanisani, amekuwa panya wa kanisa. Mwanamke hana muda wa kukaa na mume wake, hivyo hivyo.
Sio swala baya kuja kanisani. Biblia inasema kila jambo la nini ni wakati wake, na tufanye kwa nini? Kwa kiasi. Lakini yote haya shetani ameingia kanisani kufunga fikra za watu. Anasema yeye hujibadilisha aonekane malaika wa nini? Malaika wa nuru. Mimi na watu na marafiki zangu wale wengine wanapiga simu wanalalamika. Ambia pastor, hapa kanisani sasa nimeshachoka, mimi ni kiongozi, nifanyeje? Naambia ondoka, ufanyeje nini? Anaingia kanisani saa 1, anatoka saa 3 usiku. Na anatakiwa ibada zote ahudhurie. Huyu mtu hana maisha. Hana familia. Hello? Shetani amefunga fikra, amekamata mawazo, hataki kuona unabadilika kiuchumi. Na kufungua akili yako leo. Haleluya. Ninafungua mawazo yako wewe ambao unanitazama. Nafungua akili yako. Nataka uone kwamba Mungu amekupa mamlaka. Amekupa mamlaka, na hiyo mamlaka kabla kuwafungua watu wengine ianze kufungua akili yako leo katika jina la Yesu. Haleluya. Mathayo 28 mstari wa 18. Anasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Yesu ametupa, yeye amepewa mamlaka mbinguni na duniani, na hiyo mamlaka akatuachia sisi hapa duniani. Tumepewa mamlaka tutekeleze maagizo yote ya mbinguni, na moja ya maagizo hayo ni kutawala kiuchumi. Zakaria 4:6 some.
Neno la Mungu linasema, akajibu akaniambia akisema, hili ndilo neno la Bwana kwa Zerubabeli kusema, si kwa uweza wala kwa nguvu, bali ni kwa roho yangu, asema Bwana wa majeshi.
Sio kwa uweza wa nguvu, sio kwa uweza wa juhudi, bali ni katika uweza katika Kristo Yesu, ambapo tunapoziamini ahadi zake, tunapoamini uweza wake, yeye anaachilia ile mamlaka inatenda kazi ndani yetu. Haleluya, haleluya. Wakorintho wa kwanza 5 Wakorintho wa kwanza 1:25 nasema hivi: kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Haleluya. Zaburi
Zaburi 27. Hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tunalitaja jina la Bwana Mungu wetu.
Haleluya. Watu wengine wanataja vyote, lakini sisi tunaye Mungu ambaye ndiyo chanzo. Kwa tunasema hii mamlaka tulionayo haitegemei vitu vya nje. Haleluya. Inamtegemea Kristo Yesu. Sasa nataka tuende kwenye maombi mchana wa leo. Tumesema cha kwanza tunataka hii mamlaka tuliopewa, tulionayo hii, isiishie tu kemea mapepo, isiishie tu huko. Hii mamlaka iende katika eneo la uchumi. Nini? Uchumi. Itufungue fahamu zetu, tuanze kuziona fursa mbalimbali. Adui wa maskini amekamata fikra zetu, mawazo, tunashindwa kuona nje ya box. Yaani wewe akili yako ilipoishia kwenye mshahara tu basi, kwenye nini? Yaani umeishia kwenye mshahara tu. Waefeso 1 mstari wa 21 na 22, nitamalizia hapo. Wewe mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Nisikilize, mstari wa 17, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima. Hekima ni ule uwezo katika utendaji, katika kupambanua mambo, roho ya hekima na ufunuo katika kumjua yeye.
Haleluya. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Macho ya mioyo, sio macho ya nyama. Macho ya nini? Ya mioyo yatiwe nuru. Maana yake macho ya mioyo yenu yafunguliwe. Anazungumzia roho, anazungumzia ufahamu. Macho yafunuliwe, macho ya mioyo yenu. Macho ya nini? Unajua unapozungumzia labda, nikizungumzia macho ya mioyo kwa mfano, nikisema macho ya mioyo yatiwe nuru, tukigeukia wote hapa hivi, tukiangalia ile eneo kwa macho ya nyama tunaona ni majani makavu yako pale nje, si ndio? Macho ya mioyo yaliyotiwa nuru yanaanza kuona lile wazo ambalo liko ndani yangu. Sioni tena majani, ninaona lile wazo pale nje. Maana yake ulishia kwenda site, pasa umejenga, si ndio? Umejenga. Mnapoenda kwenye kiwanja pale na fundi, wewe unaona ile ardhi, unaona jengo, unaiona jengo mpaka na nini, mpaka na rangi, mpaka na furniture. Unaambia sitting room ni hapa, hapa sitting room. Unaambia mzee vipi? Hapa ni porini. Hizi ni nyasi. Yeye anakuambia hapa ni wapi? Hapa sitting room. TV yangu itakuwa hapa tunaongea TV. Watu hapo unapoangalia ni kisiki. Macho yako yametiwa nini? Yametiwa nuru, yanaona mwisho. Anasema macho yenu yatiwe nuru. Wapendwa, ni maombi yangu mchana wa leo, macho yako yatiwe nuru, uone lile ambalo Kristo amekusudia katika maisha yako. Haleluya! Wewe haujakusudiwa kuwa maskini. Wewe haujakusudiwa kuwa ombaomba. Wewe haujakusudiwa kuwa mnyonge. Wewe ni mshindi. Wewe ni nini? Ni mshindi. Umechelewa au ni kwa sababu akili yako imefungwa? Na mchana wa leo nataka tuingie kwenye maombi. Kila pepo la umaskini lazima likuachie. Haleluya. Haleluya. Kila mkwamo wa kifedha lazima uondoke. Kila mkwamo wa kifedha kwenye ndoa, kwenye biashara, kwenye familia lazima ukuachie katika jina la Yesu. Sema amen.